Karibu tena. Chama cha Jubilee kimefanya mageuzi ya viongozi wake huku Jeremiah Kioni akihamishwa kuwa mmoja wa manaibu kinara wa chama hicho, nafasi yake ya katibu mkuu ikipewa mbunge wa zamani Moitalel Ole Kenta. Kwenye kikao kilichofanyika katika makao makuu ya chama hicho, naibu kinara wa Jubilee Fred Matiangi ametumia fursa hiyo kukosoa utawala wa Rais William Ruto haswa katika mwelekeo wa sekta ya elimu humu nchini. Seth Olale ana taarifa kamili.
Mbunge wa zamani wa Narok Kaskazini Richard Moitalel Ole Kenta ndiye katibu mkuu wa chama cha Jubilee baada ya Jeremiah Kioni aliyeshikilia wadhifa huo kuhamishwa kuwa mmoja wa manaibu vinara wa chama hicho. Mwezi Novemba mwaka 2025, Uhuru Kenyatta alimkosoa Kioni kuhusu kile alichotaja kuwa uongozi potofu unaolenga matusi dhidi ya viongozi wengine kama kinara wa DCP Rigathi Gachagua na wala siyo sera za chama hicho.
Kutoa siasa ya uhasama, siasa za matusi. Ya? Mimi ni mtu mpenda kusema ukweli.
We will take it with pride. We will give it our whole. Na nimemsikia vile amesema, na sio kazi rahisi. Ni kazi mzito, lakini tutaifanya.
I'm very happy to work with you people and more so the young people. It's your country, it's your future, and your time is now.
Vincent Mogaka Kimoki ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Wakati huo huo, kinara wa Jubilee Fred Matiangi amemkosoa Rais William Ruto kuhusu uongozi mbaya anaosema umesababisha kuzorota kwa utekelezaji wa huduma kutoka kwa sekta muhimu kama vile elimu.
Some people think as opposition we don't have an agenda. They will soon hear us loud and clear, in addition to what we are saying. The country will know what we stand for and what we will do, especially in the education sector. For example, where as Jubilee, when we were in government, our achievements are out there for the world to see. Free primary education, free day secondary education, a cleaned up national tests and measurement system. It will not be such chaos and national pain to place kids in grade 10. When we were in government, we would do this with a lot of ease. That's what Jubilee stands for.
Mabadiliko hayo yamefanyika huku chama cha Jubilee kikijiandaa kuandaa uchaguzi mashinani kabla ya kujitayarisha kumenyana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika makao makuu ya chama cha